Right, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa kipindi cha leo. Mimi ni mwalimu wako Lunani Evans. Unasema Waswahili kwamba ukisikia shangwe hoi na nderemo basi ujue kwamba ndo mtemi amefika. Ndio kwanza mkoko unaalika maua katika somo la leo ambapo tutakuwa tunaangazia fasihi kwa mapana, na kabla hatujaangazia fasihi kwa kina tu nataka tuangazie, je, ni vigezo vipi ambavyo vinajenga fasihi andishi na fasihi andishi ni nini? Umuhimu wa fasihi andishi ni nini? Sifa za fasihi andishi ni nini? Kisha baada ya hapo tuangalie, je, ni vigezo vipi ambavyo vinajenga fasihi andishi? Kisha baada ya kuangalia vigezo hivyo, sasa tunakwenda sasa kwa kila aina ya fasihi. Kama ni riwaya, tuangazie riwaya kwa kina. Kama ni tamthilia, tuangazie tamthilia kwa kina. Kama ni hadithi fupi, tuangazie kwa kina na kadhalika, ushairi na kadhalika. Ila kwa sasa na kwa leo tunafungua ama tunalikunjua jamvi kwa namna hii. Fasihi andishi ni nini? Kwa hivyo fasihi andishi, wanafunzi, ni sanaa ambayo hutumia maneno yaliyoandikwa kupitisha ujumbe. Kwa hivyo tutasema kwamba fasihi andishi. Nimesema kwamba fasihi andishi huwa ni sanaa inayotumia maneno yaliyoandikwa kama neno andishi linavyoelezea, ni sanaa inayotumia maneno yaliyoandikwa kupitisha ujumbe, kupitisha ujumbe. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba fasihi hii ama aina hii ya fasihi inatumia maneno yaliyoandikwa kupitisha ujumbe ama kupeana ujumbe maalum. Na tuangalie tanzu za fasihi andishi. Je, tanzu za fasihi andishi ni zipi? Tanzu za fasihi andishi ama aina za fasihi andishi. Tanzu za fasihi andishi ni zipi? Kwanza kabisa ni tanzu ya ama aina ya hadithi fupi. Hadithi fupi. Hadithi fupi. Huu ni mkusanyiko wa hadithi nyingi katika kitabu kimoja. Kisha tuna riwaya. Kisha tuna riwaya. Hii huwa ni hadithi ndefu yenye maneno mengi zaidi. Kisha tuna tamthilia, tamthilia, tamthilia. Kisha baada ya tamthilia tuna mashairi, tuna mashairi. Kisha baada ya tamthilia tunakwenda kwa mashairi au ushairi. Kwa hivyo mwanafunzi, hizi ni aina za fasihi andishi. Tumesema kwamba ni hadithi fupi, kisha kuna riwaya, kisha kuna tamthilia na kisha kuna mashairi au ushairi. Je, fasihi andishi ina sifa zipi? Fasihi andishi ina sifa zipi? Kwa hivyo tuangazie sifa za fasihi andishi. Sifa za fasihi andishi. Tujuavyo mimi na wewe ni kwamba kila kitu huwa na sifa zake. Kwa hivyo tuangalie sifa za fasihi andishi ni zipi. Sifa ya kwanza ni hutumia maandishi. Fasihi andishi hutumia maandishi. Hutumia maandishi. Kama vile maelezo yake yalivyo ni kwamba fasihi hii ama aina hii hutumia maandishi kupitisha ujumbe kwa hadhira. Kisha sifa ya pili ni kwamba huwa ni mali ya mtu binafsi. Huwa mali ya mtu binafsi. Huwa ni mali ya mtu binafsi. Kumbuka kwamba tofauti na fasihi simulizi ambayo huwa ni mali ya jamii, fasihi andishi huwa ni mali ya mtu binafsi kwa sababu huu huwa ni ubunifu wa mtu binafsi ambao anataka kuwazungumzia hadhira yake. Kisha fasihi pia haiwezi badilishwa, haiwezi badilishwa, haiwezi badilishwa. Unapozungumzia kwamba haiwezi badilishwa ni kivipi? Unaangalia kwamba katika fasihi simulizi kwa mfano, huwa inabadilika kulingana na yule ambaye anaizungumzia ama anaishughulikia wakati huo, lakini fasihi andishi inabaki vivyo hivyo kwa sababu ni maandishi, na kabla maandishi hayajabadilishwa huwa yanachukua muda mrefu. Lakini kama ni fasihi simulizi, nitakavyoeleza fasihi mimi ama hadithi au nyimbo kwa mfano ni tofauti nitakavyoeleza wewe, kwa sababu kila mtu ana njia zake tofauti za kuwasilisha ujumbe katika hali hiyo. Lakini kama ni fasihi andishi, jumbe zinasalia vivyo hivyo, hazibadiliki. Kisha tuna hutumia mbinu mbalimbali za lugha, hutumia mbinu mbalimbali za lugha. Hutumia mbinu mbalimbali za lugha. Katika sehemu hii ya mbinu mbalimbali za lugha tutaangazia tutakapokuwa tunachambua kila aina ya fasihi, tutakuwa tunaangazia je, kila sehemu ama kila tanzu ya fasihi imetumia mbinu gani za lugha? Je, mwandishi wa kazi hiyo atakuwa ametumia mbinu ipi ya lugha kuwasilisha ujumbe wake kwa hadhira ambayo ni mimi na wewe tunayoisoma? Kwa sababu kumbuka kwamba ujumbe hauwezi wasilishwa bila kuwa na matumizi sahihi ya lugha. Naam, je, umuhimu wa fasihi hii ni upi? Kila kitu kina umuhimu wake. Kama nyimbo zina umuhimu wake, chakula kina umuhimu wake, usingizi una umuhimu wake. Je, fasihi andishi ina umuhimu upi katika maisha yako na maisha yangu na maisha ya jamii kwa jumla? Safi. Umuhimu wa kwanza wa fasihi, umuhimu wa kwanza, umuhimu wa fasihi andishi, umuhimu wa fasihi andishi. Umuhimu wa kwanza ni hukuza lugha, hukuza lugha. Umuhimu wa kwanza ni kwamba fasihi andishi hukuza lugha. Unapozungumzia kukuza lugha ni kwamba kumbuka kwamba lugha inakuwa usiku na mchana. Kwa hivyo kila mwandishi ana lugha, anatumia mbinu zake tofauti za lugha na ufundi wake kuwasilisha ujumbe kwa hadhira lengwa. Kisha pili ni kwamba hutupa burudani. Fasihi andishi huburudisha. Kwa hivyo huburudisha. Fasihi andishi huburudisha, inakuleta burudani. Unaposoma unahisi kwamba umeburudika kweli kweli, kwa sababu ule ufundi wa mwandishi wa kazi hiyo unayosoma ametumia mbinu gani kukupatia burudani katika kazi yake. Kisha huelimisha. Fasihi andishi huelimisha. Kumbuka kwamba msingi wa kazi hii huwa ni kuelimisha jamii ama umma, mbali na kuburudisha, mbali na kukuza lugha na kadhalika. Cha msingi huwa ni kwamba kazi hii huwa ina lengo la kukuelimisha wewe na jamii kwa jumla. Unapozungumzia kuelimisha, je, ni ujumbe upi mwandishi anataka kupitisha kwako wewe kama jamii na kwako wewe kama hadhira? Kwa sababu kila kazi ya fasihi huwa na lengo fulani. Itakuwa ni haramu ikiwa mwandishi ataandika kazi ya fasihi kisha kazi hiyo isikuwe na lolote la kukuelimisha ama chochote cha kukuelimisha. Kwa sababu cha msingi ni kwamba baada ya kuburudika, baada ya kusoma, ni kipi ambacho umekipata katika kazi hiyo? Huo ndo msingi wa kila kitu. Safi. Nyingine ni kwamba kukashifu tabia. Kukashifu tabia zisizo ambatana na maadili. Kazi ya fasihi andishi huwa ni kukashifu tabia zisizoambatana ama zisizoendana na maadili ya kijamii. Kumbuka kwamba maadili huwa ni kitu cha msingi sana katika jamii yote, na maadili haya yanafaa kukuzwa ipasavyo. Kwa hivyo fasihi andishi hukashifu ama hukemea kazi hii, maadili au mienendo ambayo inakinzana na maadili haya. Kwa mfano, sote tunafahamu kwamba ukeketaji ni haramu katika jamii. Kwa hivyo mwandishi anaweza amua akaandika kazi ya fasihi andishi ambayo itakuwa inakemea suala la ukeketaji, ama anaweza amua akaandika kukemea tabia kama ufisadi. Unapozungumzia ufisadi ni katika viongozi na katika uongozi. Ama anaweza amua kukemea ukeketaji, mauaji na kadhalika. Hizi ni tabia ambazo kidogo haziambatani na maadili ya jamii zetu hasa za Kiafrika. Kwa hivyo ni jukumu la mwandishi kuhakikisha kwamba kazi anayoifanya inakashifu tabia kama hizo. Nyingine ni kwamba pia huonya. Kazi ama fasihi andishi hutumika kuonya, kutoa onyo katika masuala mbalimbali, kukuonya kwamba kitu fulani hakifai kufanyika kinavyofanyika ama kibadilishwe kifanyike katika njia tofauti. Vile vile fasihi andishi hutumika kuelekeza.
Kuelekeza. Fasihi andishi hutumika katika kuelekeza. Na kumbuka kwamba shughuli hii yote ama umuhimu huu wote itakuwa ni vigumu kwa mwandishi kuwasilisha shughuli hii ikiwa hatakuwa na wahusika. Kumbuka kwamba wahusika ndio watakaotumika na mwandishi kuleta hali hii yote katika fasihi andishi. Naam, je, unapozungumzia wahusika, wahusika wana umuhimu upi katika uandishi wa fasihi? Mwanafunzi, wahusika katika kazi ya fasihi andishi, wahusika. Wahusika ni wale ambao wazungu wanaita characters. Kwa hivyo unapochambua kazi hii ya fasihi, unapoiangazia kazi ya fasihi andishi, unapoisoma kazi ya fasihi andishi, cha msingi ni kwamba tambua wahusika katika kazi hiyo. Tambua wahusika, tambua wahusika katika kazi hiyo, kazi unayoisoma. Tambua wahusika. Wahusika waliotumika katika kazi hiyo ni wepi? Kisha baada ya kuwatambua, fafanua sifa za kila mhusika. Fafanua sifa za kila mhusika. Na wanafunzi, unapofafanua kazi za kila mhusika ama tabia za kila mhusika ama sifa za kila mhusika, cha msingi ni ambacho unafaa kutilia maanani ni kwamba sharti utumie vivumishi. Tumia vivumishi. Vivumishi pia huitwa visifa. Vivumishi pia huitwa visifa. Kwa hivyo lazima utambue wahusika katika kazi ya fasihi andishi. Kisha baada ya kuwatambua wahusika waliotumika, fafanua sifa za kila mhusika kulingana na alivyoelezwa katika kazi hiyo. Kisha elezea sifa zao kwa kurejelea hadithi. Elezea sifa zao kwa kurejelea hadithi. Naam, unapoelezea ama unapofafanua sifa za wahusika katika kazi ya fasihi andishi, wanafunzi, hakikisha kwamba unarejelea hadithi uliyoisoma, kwa sababu kila hadithi ina wahusika tofauti ambao wana sifa tofauti. Kumbuka kwamba hadithi haziwezi fanana, waandishi ni tofauti, matumizi ya lugha ni tofauti, maudhui ni tofauti, na kila kitu huwa ni tofauti katika kazi mbalimbali za fasihi andishi. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe unapoelezea mwanafunzi, kwa mfano mhusika, umesema kwamba mhusika mmoja ana ubaba dume ama ana taasubi ya kiume. Itakuwa ni tofauti sana na mhusika yule yule wa kiume katika hadithi tofauti. Ikiwa sema kwamba ana taasubi ya kiume, je, ama ule ubaba dume, je, ubaba dume huo umesawiriwa vipi katika hadithi unayoisoma wewe? Kwa hivyo rejelea katika hadithi hiyo na utongoe mifano. Tongoa mifano katika hadithi hiyo inayoelezea ubaba dume huu ni upi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapoelezea mhusika, chora taswira katika fikra za msomaji, akapate kupata fikra, taswira ile, picha kamili ya mhusika unayemzungumzia. Kama kwa mfano ni msaliti, je, usaliti huu umesawiriwa kivipi? Usaliti huu uko katika kitengo kipi? Kama ni kitengo cha kimapenzi kwa mfano, sema kwamba amesalitiwa kimapenzi kivipi? Rejelea hadithi. Kama ni usaliti katika uongozi kivipi? Rejelea hadithi. Kwa hivyo tumesema kwamba unapoelezea sifa za wahusika, rejelea hadithi uliyoisoma. Kisha taja aina za wahusika. Taja aina za wahusika. Taja. Wataja kwa mpigo. Mhusika fulani ni wa aina gani? Mhusika mkuu ni wa aina gani? Wale wahusika wasaidizi ni wa aina gani? Tabia zao ni zipi? Na wametumika kuleta maudhui yapi katika hadithi uliyoisoma? Wametumika kujenga maudhui yapi katika hadithi uliyoisoma? Kumbuka kwamba Kuna tofauti ya mhusika mkuu na wahusika wasaidizi. Kila mtu ana kazi yake tofauti, na sana sana wahusika wasaidizi hutumika kumjenga mhusika mkuu ama wahusika wakuu, wale wanaitwa main characters katika kazi ya fasihi. Wanafunzi, baada ya kuchambua wahusika, tunakwenda kwa sehemu nyingine ya muhimu sana, maudhui na dhamira. Maudhui na dhamira. Maudhui na dhamira. Maudhui na dhamira. Katika kila kazi ya fasihi huwa na vitu viwili, huwa na maudhui na huwa na dhamira. Ili kazi ikamilike, ili tuseme kwamba kazi ya fasihi andishi imekamilika, je, tuna swali tutajiuliza, maudhui ya mwandishi huyu ama maudhui ya msimulizi huyu yamewasilishwa? Ikiwa yamewasilishwa, yamewasilishwa kwa njia gani? Swali la pili ni je, dhamira ya mwandishi ama msimulizi ilikuwa nini? Kwa hivyo maudhui huwa ni nini kilichofanyika? Maudhui ni nini kilichofanyika? Nini kilichofanyika? Nini kilichofanyika? Au ni nini kinachoangaziwa? Maudhui huwa ni pengine usaliti. Kama ni maudhui ya usaliti ambayo yanaangaziwa, yamejengwa kivipi katika kazi hiyo? Kama ni maudhui ya uongozi mbaya, je, maudhui haya yamejengwa vipi katika kazi hiyo ya fasihi andishi? Kama ni maudhui ya kimapenzi kwa mfano, je, yamejengwa kivipi katika kazi hiyo? Nazungumzia mapenzi sana kwa sababu ni kitu ambacho kinatuathiri mimi na wewe kila siku moja kwa moja. Kulala mapenzi, kuamka mapenzi, tunaathiriwa moja kwa moja. Mbali na corona, tunaathiriwa na mapenzi pia. Kisha dhamira. Dhamira. Kisha dhamira. Dhamira ya fasihi andishi ni nini? Je, lengo la mwandishi ni nini? Alipokuwa anaandika kazi hii ya fasihi andishi, alikuwa amedhamiria nini? Ama alikuwa amelenga kupeana ujumbe upi ama kupata kitu gani katika masimulizi yake? Kwa hivyo kumbuka kwamba fasihi andishi huzungumzia vitengo viwili vikuu, maudhui na dhamira. Nimesema kwamba maudhui ni nini kinachoangaziwa ama ni nini kilichofanyika. Dhamira, je, lengo au kusudi la kazi hiyo ni nini? Kisha baada ya hapo tunakwenda kwa mandhari. Tunakwenda kwa mandhari. Kumbuka kwamba tunajenga vigezo tu vya fasihi andishi ili tutakapokuwa tunaanza kuangazia sasa kila kazi ya fasihi andishi, mimi na wewe tunajua tunapozungumzia kazi ya fasihi andishi tunaangazia vigezo vipi ama tunajenga kazi yetu katika vigezo vipi. Kwa hivyo kumbuka hapa cha msingi ni kwamba tunaangazia tu ama tunaweka ule msingi. Tutakapokuwa tunachambua kazi hii, usije ukapotea ukashangaa sasa ni kipi kinachozungumziwa hapa. Kumbuka kwamba kila kitu katika maisha huwa na msingi wake. Kisha tuangalie mandhari. Mandhari. Mandhari katika fasihi andishi yana umuhimu upi? Mandhari katika fasihi andishi yana umuhimu upi? Wanafunzi, mandhari huwa ni mazingira. Mandhari huwa ni mazingira. Huwa ni mazingira. Huwa ni mazingira. Mwandishi anapoandika kazi yake ya fasihi andishi, ameandika kazi hiyo katika mazingira yepi? Na utajua tu mandhari ikiwa utasoma hadithi. Kisha mandhari haya yamechangia vipi? Mandhari haya yamechangia vipi? Yamechangia vipi? Mandhari haya yamechangia vipi katika kisa? Katika kisa na sifa za wahusika. Kumbuka kwamba wahusika katika kazi ya fasihi huathiriwa moja kwa moja na mandhari au mazingira. Kwa mfano, Ikiwa mwandishi wa kazi ya fasihi andishi ameamua kutumia mazingira ya kizungu, akamtoa mhusika katika jamii ya Kiafrika kwa mfano, ambayo kidogo watu wanaamini kwamba huwa ya kiwango cha chini, kisha akapelekwa uzunguni, yale mandhari ya kizungu yatamwathiri mhusika huyo moja kwa moja katika kuzungumza, katika kuvaa, katika kutembea na katika kula. Huko ni kumwathiri. Kwa hivyo mwandishi atajaribu kutumia lugha fulani ama kutumia lugha mbalimbali kujenga mhusika huyu katika mandhari haya. Utapata kwamba mhusika ametoka kijijini, ametoka katika kile kitongoji duni, amekwenda maabiri ndege, amekwenda ng'ambo, kisha baadaye akarejea, anazungumza King'eng'e kwa kutumia nini? Kwa kile kizungu cha pwani. Lakini mwanzoni alikuwa anazungumza kizungu cha kawaida tu, kile cha kuomba maji. Anaporejea, kama ni binti amepiga viminisketi, alikuwa amevaa yale marinda marefu yale. Lakini anaporejea mandhari yamemwathiri, anakuja anapiga minisketi. Huyo ameathiriwa na mandhari. Kama ni binti anakwenda anarudi na amepiga vipodozi ya ajabu, makeup wazungu wanasema. Alipokuwa pale kijijini hakuwa nayo, lakini yale mazingira yakamwathiri. Akamwambia kwamba unajua kuna tofauti ya kuwa mrembo na kuwa mrembo zaidi. Ukitaka kuwa mrembo zaidi kwanza ongeza haya. Aha. Kama ni rijali ama kama ni mvulana kama mimi na wewe, anaporejea basi yale masuruali huwa yamening'inia. Wanasema kusaga. Anakwenda pale anarudi amepiga na nino vile vipini, amevaa herini, amekaanga nywele. Mazingira yamemwathiri. Ameweka zile na nino zile nywele zile. Siwezi. Kisha aha, msanii ameunda hali gani? Ama ameunda hali gani katika mazingira? Msanii kumbuka ni mwandishi. Msanii ameunda hali gani? Hali gani katika uandishi? Katika uandishi. Ameunda hali gani katika uandishi? Unajua kwamba mandhari huathiri hisia za mtu. Wewe hauwezi enda mahala ambapo watu wanaomboleza uanze kucheka, utaonekana kama umepagawa. Ukinipata naomboleza moja kwa moja utashikwa ama utagubikwa na huzuni. Lakini ukipata naomboleza na uanze kucheka, basi kwa kiwango fulani nitakuona kama ni tahira. Kwa hivyo mwandishi pia ana ule uwezo wa kujenga wazo hilo. Kisha mwisho kabisa, mbinu za lugha. Mbinu za lugha. Mbinu za lugha. Wanafunzi, lugha huwa ni msingi sana katika maisha ya binadamu wa kila siku. Mimi na wewe tunavyozungumza tunatumia lugha. Lugha itafanya upate kitu unachokitaka ama ukikose. Lugha itapeana taswira kamili ya yule ambaye unamzungumzia ama hadhira yako. Kwa mfano, napenda kutumia mifano hai ili ukapate kuelewa umuhimu wa lugha. Ikiwa kuna jamaa fulani ambaye amefika umri wa kuoa, amemwona binti ambaye kidogo amempagawisha, amesema kwamba mimi na Amina, Amina na mimi. Kwa hivyo jamaa huyu anajiandaa usiku na mchana, anapanga lugha atakavyokwenda kuisimulia kwa yule Amina. Kisha anapofika kwa Amina anamsalimu, kisha ananyamaza. Jamaa huyu amejieleza ama hajajieleza? Hajajieleza kwa sababu kwanza amemsalimia na akanyamaza. Kwa hivyo Amina anakuwa na ugumu wa kumwelewa, je, jamaa huyu anatakaje? Yeah. Mfano wa pili, jamaa ameamka asubuhi, amekwenda bafuni, oga vizuri, amepiga pamba za ajabu zinampendeza, nguo zimemkaa vizuri. Amesema leo afe kipa afe kocha, lazima samaki anase kwenye chambo.
Afe kocha. Anakwenda pale anamwambia Amina, mimi Amina, ujio wangu ni wa mambo mawili. Wanasema Amina, mimi ujio wangu unavyoniona mimi hivi nilivyokuja, moyo umenituma kwako. Nina imani kwamba utaniona tahira, lakini ni sawa tu, nitakubali, ila naomba unisikilize kwa makini. Alafu napata kwamba yule Amina anamsikiliza jamaa, anajieleza, akimaliza Amina anamwambia sawa, nimekubali, basi nitakuwa mpenzi wako. Jamaa huyu alitumia lugha. Kwa hivyo kumbuka kwamba ikiwa hauna chochote katika maisha ni lugha hauna. Haya, baada ya hapo tutaangalia sasa tanzu ya kwanza. Baada ya matumizi ya lugha, tutaangazia tanzu ya kwanza ya fasihi andishi ambayo ni riwaya, Ambayo ni riwaya. Wanafunzi, riwaya ni nini? Sifa za riwaya ni zipi? Na kadhalika na kadhalika. Tunaanza na riwaya. Tunaanza na riwaya. Tanzu ya kwanza ya fasihi andishi. Riwaya, wanafunzi, huwa ni masimulizi marefu ya kubuni ambayo huwa ni chapisho lolote kuanzia ukurasa kama 48 kuendelea. Na riwaya kwa mara nyingi huwa ni mchanganyiko wa matukio na ujenzi wa wahusika, na huwa na wakati. Kila riwaya inapoandikwa, wanafunzi, huwa ya wakati huo. Kwa mfano, ikiwa wakati ambao mwandishi anataka kuuzungumzia umeathiriwa sana na ufisadi, kwa mfano, ataandika riwaya ambayo imesheheni wahusika fisadi. Kwa hivyo riwaya huwa ni masimulizi marefu ya kubuni ya kinathari ambayo huwa ni chapisho la kuanzia kurasa 48 kuendelea na huwa na wakati mwafaka. Kwa hivyo kama huwa ni masimulizi marefu, huwa ni masimulizi marefu, huwa ni masimulizi marefu sana, huwa ni masimulizi marefu sana. Sifa za riwaya ni zipi? Sifa za riwaya, sifa za riwaya, sifa za riwaya, sifa za riwaya. Sifa ya kwanza huwa ni masimulizi ya kubuni. Hayawi halisi, ni ya kubuni. Sema kwamba huwa ya kubuni, huwa ya kubuni. Msanii anaketi chini anabuni kisa ama masimulizi kutoka kwenye fikra zake tu, lakini ana lengo fulani. Hufungamana na wakati husika, huwa ya wakati, huwa ya wakati husika, huwa ya wakati husika. Wakati wetu tulifanya riwaya iliyoitwa Mwisho wa Kosa, na riwaya hii ilikuwa inazungumzia sana kuhusu wakati ule kulikuwa na makosa mengi tu ya ukengeushi na kadhalika. Riwaya hii ikawa inazungumzia mwisho wa kosa fulani ambalo lilikuwa limeathiri jamii sana kwa wakati huo. Kosa hilo lilikuwa ni jamii iliyojaa taasubi za kiume ama ule ubabadume, ikawa inamfinyilia mtu wa kike. Kwa hivyo mwandishi alikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba ameelezea masimulizi yake, kisha kuhakikisha kwamba mwisho wa kosa hilo ni upi. Kisha huwa na mchangamano wa visa, huwa na visa mbalimbali, huwa na mchangamano, huwa na mchangamano, huwa na mchangamano wa visa, huwa na mchangamano wa visa. Unapozungumzia visa, mwandishi anaweza amua kuzungumzia nini? Vifo, mapenzi, Anaweza amua kuzungumzia uongo, usaliti na kadhalika. Vile vile riwaya hii ama riwaya ama sifa za riwaya kwamba huwa na wahusika wengi, huwa na wahusika, wahusika huwa wengi, wahusika huwa ni wengi sana, wahusika huwa ni wengi sana. Kumbuka kwamba mbali na wahusika kuwa wengi, kuna mhusika ama wahusika wakuu, alafu wengine wadogo wadogo wanaotumika katika kufanya nini? Katika kukuza yale maudhui na dhamira ya mwandishi. Kisha hutumia visengere nyuma na visengere mbele. Hutumia visengere nyuma, visengere nyuma na mbele, visengere nyuma na visengere mbele, zile flashbacks, ndio visengere nyuma. Keti hivi unafikiria kwamba mwandishi anakurudisha nyuma ili kukuza kitu fulani, ama anakupeleka mbele ili kukuza wazo fulani. Vile vile riwaya huwa ni ngumu kueleweka, usisahau. Huwa ni ngumu kueleweka. Huwa ni ngumu kueleweka. Huwa ni ngumu sana kueleweka. Kwa hivyo riwaya haihitaji mwanafunzi ambaye ana mawazo ya kizembe ama fikra za kizembezembe katika, lazima awe ni mwanafunzi ambaye amejituma kusoma na kuelewa. Unajua kuna tofauti ya kusoma na kusoma na kuna tofauti ya kusoma na kuelewa. Haya ni mambo mawili tofauti. Wanafunzi, aina za riwaya. Aina za riwaya. Aina ya kwanza ni riwaya sahili. Riwaya sahili. Riwaya sahili huwa ni riwaya ambayo visa vyake husimuliwa moja kwa moja, moja kwa moja. Riwaya sahili huwa ni riwaya ambayo visa ama kisa huzungumziwa moja kwa moja. Kisha riwaya ya pili huwa ni riwaya changamano. Riwaya changamano, wanafunzi, huhitaji kusomwa kwa makini. Riwaya huhitaji kusomwa kwa makini kwa sababu huwa imechangamanisha visa, huwa imechanganya visa vingi. Kwa hivyo lazima uisome kwa jicho la umakini ili upate kuelewa, je, mwandishi anazungumzia nini? Mwandishi anataka kusawiri picha gani? Mwandishi anachora taswira gani? Kwa hivyo lazima uwe makini sana katika riwaya hii. Vile vile tumesema kwamba huwa na wahusika wengi ambao wanachangia katika tatizo. Kila mhusika huwa anachangia katika kukuza tatizo fulani ama kukuza usimulizi fulani katika riwaya. Vile vile sema kwamba hujengwa kwa taharuki ili kuvutia hadhira. Hujengwa kwa taharuki ili kuvutia hadhira. Taharuki huwa ni wale ambao wametazama filamu. Filamu hukuacha katika hamu fulani ya kutaka kuona. Wale ambao wamezoea kuona hizi filamu za seasons, series. Series na wale ambao wanasema kwamba kuna series 1, kuna season 1, season 2, season 3. Kwa mfano kama Money Heist hiyo ni aina ya riwaya lakini imewekwa katika filamu. Wale ambao wametazama hiyo unasema kwamba unapata kwamba kuna taswira fulani kwamba Nairobi anaenda kuuawa kivipi? Kwa nini anauawa? Ama amepigwa risasi lakini hajafariki. Unabaki na taharuki, je, alifariki ama hakufariki? Na kama hakufariki ni kipi kitatokea? Kama alifariki ni kipi kitatendeka baada ya kifo chake? Ile taharuki ndio huleta ladha. Ndio huleta ladha katika riwaya. Kwa hivyo wanafunzi, huo umekuwa tu ni mkoko kualika maua. Tutakapokutana katika kipindi kijacho, tutaangazia sasa riwaya ya Chozi la Kheri. Kwa nini mwandishi akaamua kutumia Chozi la Heri? Kwa nini? Chozi ni nini? Na likawaje la heri? Mwandishi ametumia wahusika wapi?
Mitindo ipi ya lugha, maudhui yake ni yapi, dhamira ya mwandishi ni ipi na kadhalika. Kwa hivyo tukutane wakati ujao, saa na wakati kama wa leo, tupambanue, tuchanganue, tuelimishane, kwa sababu kumbuka kwamba kusoma hakuna mwisho. Kusoma hakuna mwisho. Tunaendelea kwa muda mfupi ujao.
Watoto, naweni mikono. The children of the world have a special token that awaits in the future. So in the middle of wars, conflicts, diseases and corruption, kindly teach them to keep their hands free from dirt. Teach them to live a life that the modern day pestilences cannot hack. Teach them to stay away from social gatherings that can expose them to any viral wrath. And as they find time to share their thoughts about the things they daily see in our society, always remind them in a language they understand best that it is in observing maximum standards of hygiene that we can gain ultimate victory over the diseases that are currently blowing across the globe. So watoto, naweni mikono.
Naam, karibu tena mtazamaji, na kuna maswali ambayo yameulizwa hapa na watazamaji. Kuna mwanafunzi anauliza atafanya nini ndio apite somo la Kiswahili?
Safi, mwanafunzi ambaye muuliza hilo swali. Kiswahili ni kama chakula. Hauwezi pika chakula ambacho hukipendi. Na unapojiandaa kupika chakula ambacho unakipenda, lazima uwe na viungo, lazima uwe na ari, na lazima uwe na tamaa ya kukipika chakula chenyewe. Kwa hivyo Kiswahili lazima uwe kwanza na ari ya Kiswahili, lazima ukipende Kiswahili, penda, jivunie Kiswahili. Ukiwa na ari kuhusu Kiswahili, ukikipenda Kiswahili, ukijivunia Kiswahili, bila shaka kitakuwa na ladha murua ambayo itakupendeza sana. Kwa hivyo jitume, kipende na uwe na ari.
Na vigezo gani pengine mwanafunzi anaweza fanya, kama ni kutumia vitabu gani ama ni kusoma kivipi yani?
Kwa kawaida, vitabu vya Kiswahili, lugha ya Kiswahili haina vitabu ambavyo mwanafunzi anasema kwamba asome kitabu fulani. Ila tu mwanafunzi uwe na tabia za kusoma vitabu vingi vya Kiswahili au makala mengi ya Kiswahili, magazeti ya Kiswahili, majarida na kadhalika. Kusoma ndiko kujua. Kwa hivyo ukitaka kukijua Kiswahili, soma makala mengi ya Kiswahili. Jihusishe sana na vitabu vingi vya Kiswahili, makala, majarida, filamu za Kiswahili. Tazama kila kitu kinachohusiana na Kiswahili.
Naam.
Kwa mfano, ukitaka kujua kuhusu Lunani, lazima utanizamia kiundani. Kama mimi kama Lunani ujue Lunani anakaaje. Kwa hivyo ukitaka kukifahamu Kiswahili vile vile kizamie kindani.
Naam. Na kuna mwanafunzi mwingine hapa ameuliza kama unaweza rudia mbinu za lugha.
Mbinu za lugha tutaziangazia tutakapokuwa tunazungumzia sasa riwaya ambayo tunaanza kuichambua rasmi ya Chozi la Heri. Kumbuka kwamba mbinu za lugha huwa ni pana. Huwa ni nyingi ambazo mwandishi huwa anajaribu kufanya nini? Kujenga fasihi nazo. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaangazia riwaya, tukisema mwandishi ametumia chuku, tunatumia Chozi la Heri kama mfano.
Naam.
Chuku imejitokeza vipi katika kazi hii? Kwa hivyo mwanafunzi aketi pale pale asiwe na hofu, tutaangazia kazi hiyo kwa mapana na marefu.
Naam, kama mlivyosikia, natumai mumeelimishwa vya kutosha, lakini Bado hatujamaliza kusoma, manake kesho tutakuwa na sayansi ambayo tutafanya sayansi ya kidato cha nne na darasa la nane, na pia Friday tutakuwa na social studies na humanities. Kwa hivyo tegea kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4 kamili. Kumbuka kama una maswali mengine ya Kiswahili, kumbuka ni siku ya Jumatano hapa kwa WCW ambayo ni kuanzia saa 1 mpaka saa 4, lakini kwa